Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nikukaribisha kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunataka tuzungumzie kitu ambacho kitakusaidia. Leo tunaenda kuangalia kwamba kila mwanadamu ametengenezwa kufanikiwa kwa sababu ya haya mambo matatu. Kila mwanadamu ametengenezwa kufanikiwa kwa sababu ya haya mambo matatu. Kusoma kitabu cha Yohana 16:22 anakuambia, vivyo hivyo ninyi sasa ni wakati wa huzuni yenu, lakini nitawaona tena nanyi mtafurahi na hakuna mtu atakayewaondolea furaha yenu. Lakini Warumi 8:18 anakuambia hivi kwamba na yahesabu mateso yetu ya sasa kuwa si kitu kama yakilinganishwa na utukufu utakaofunuliwa ndani yenu. Mimi nayahesabu leo mateso unayopitia si kitu, kwa sababu kilichoandaliwa ndani yako ni kikuu na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani huwa tunajikuta tumejitenga na tukahisi sisi hatujaumbika kuwa mtu mkuu. Lakini maandiko yanasemaje? Mwanzo 1:26, 27, 28 anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akamiliki, akatawale, akafanikiwa. Kwa hiyo intention kubwa ya mwanadamu kuumbwa tangu mwanzo ni kwa ajili ya mafanikio, ni kwa ajili ya kuongezeka, ni kwa ajili ya kuzidishwa, ni kwa ajili ya kuwa mtu mkuu. Ila Mungu anachokuhitaji kwako tu ni kufuata sheria yake na kujua taratibu zake Mungu. Sasa haya mambo matatu usiyapuuze, yatakuongoza na utajua kwamba yes, unapaswa ufanikiwe na kumtukuza Mungu kwenye maisha yako. Cha kwanza, kila mwanadamu anataka afanikiwe. Hakuna mwanadamu yoyote, nimefanya utafiti, nimefanya uchunguzi, wao ni watu wa Mungu, ni watu wa dunia, kila mwanadamu anapambana afanikiwe. Ndio maana wapo watu wapo tayari kufanya vitu vya ovyo ili mradi wajenge jina na wafanikiwe na wapate pesa. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, kuna kanuni, kuna taratibu za Mungu ambazo zitakufanya mtu mkuu. Kumbuka, hakuna utajiri unaokuja usiku tu, umelala unaamka ni tajiri. Hata wote waliofanikiwa, ukifuatilia waliozidiwa na samaki, wao walikuwa kwenye kuvua. Wapo kwenye kuvua, Mungu akawabariki. Kwa hiyo maandiko yamesema atabariki kapu lako, sio hawezi akakubariki bila kuwa na kapu na kitu cha kufanya. Hicho kitu lazima ukijue. Hakuna pesa yoyote utapata kama hautokuwa na kitu cha kufanya. Ndio maana hata yule mama aliyezidiwa na mafuta na aliyezidiwa na unga, alikuwa na unga kidogo akatengeneza mkate kwa ajili ya Elia. Lakini yule wa mafuta pia alikuwa na kichupa kidogo cha mafuta akayaweka. Kwa hiyo chochote kile kinachotokana na baraka za Mungu huwa kinazidishwa wewe kwa kuwa na kitu. Ndio maana maandiko yanasema atakayekuwa mwaminifu kwa kitu kidogo atapata kikubwa. Kwa nini Mungu akasema kwamba asiye na kitu na yeye akasema asiye na kitu hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa? Kwa hiyo lazima tujifunze. Wakristo wengi tumekuwa maskini, Wakristo wengi tumekuwa wazembe, Wakristo wengi hatujitumi. Ndio maana ufalme wa hapa duniani unatawaliwa na watu wa giza, ni kwa sababu sisi tunahisi hatuna nguvu na hatuwezi tukafanikiwa. Leo anza kubadilisha mindset. Omba, funga, kesha, lakini muda wa kufanya kazi jitume, pambana. Hapo ndipo atakubariki, kwa sababu itashangaza kwamba hautafuti kufanikiwa, lakini unaanza kuwachukia watu waliofanikiwa. Hautafuti mafanikio, unaanza kutamani mali za watu wengine. Kwa hiyo zote ni dhambi. Kwa hiyo kuwa maskini ni dhambi, kwa sababu utajikuta wewe unaanza kuwanenea watu mabaya, kuwawazia mambo mabaya na kuhisi wao labda wanatapeli, wanaiba, lakini kumbe wewe umekaa haufanyi chochote, unaomba tu. Maandiko yanasemaje? Ukisoma kitabu cha Mithali inakwambia kwamba maskini huomba, lakini tajiri hujibu kwa ukali. Hii ina maana gani? Mafanikio hayaji kwa kuomba tu, bali kuchukua hatua. Ndio maana maandiko yanakwambiaje kwamba imani pasipo na matendo, hiyo imani imekufa. Na Mungu mwenyewe akasema, nioneshe imani yako na mimi nikuoneshe matendo yangu. Kwa hiyo matendo yako utakayochukua leo ni hatari na itakuletea matokeo. Lakini kitu cha pili, lazima ujue kwamba mafanikio yanatabirika. Success is predictable. Kuna watu kwa sababu ya tabia fulani fulani wamefanikiwa, lakini kuna watu wangefanikiwa, lakini kwa sababu ya tabia fulani fulani Wakashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo ili ufanikiwe, anza kutengeneza tabia zinazoweza kukufanya uzidishwe badala ya kupungua. Kitu cha tatu, kufeli kunatabilika. Kuna watu wangefanikiwa au walianza vizuri, leo wamefilisika na wamekosa focus kwa sababu kuna tabia waliziweka kwenye maisha yao zimeharibu kabisa. Walikuwa ni viongozi wakubwa, walikuwa ni wanasiasa wakubwa, walikuwa ni waajiri wakubwa, lakini leo wamepoteza kila kitu kwa sababu ya tabia. Kwa hiyo tabia huwa zina shape. Tabia ya kimungu itakujenga, tabia ya kishetani itakubomoa. Mungu ni Mungu mkuu na akatupa sura yake ili tufate tabia zake ili tufanikiwe. Ndio maana alipomweka Adam, alipoenda kinyume na sura ya Bwana, akafanya kuondoa ule uadilifu na tabia ya kimungu, akateketea na kufukuzwa na kulaniwa. Nataka nikuulize wewe, maisha yako unataka yawe wapi baada ya miaka 10, 20, 30, 40, 50? Unataka uwe nani hapa duniani? Je, unahitaji kufanikiwa au unahitaji kuwa mtu wa kawaida? Maisha ni maamuzi. Kama ukitaka kufanikiwa na kuwa nyota unaweza, lakini kama unazembea au huchukui hatua, ndugu yangu maskini, utagonga mlango kwenye maisha yako. Maombi yangu kwa Mungu leo, akupe neema, akupe moyo, akupe hekima, akupe na maarifa na ukafanikiwe kirahisi hapa duniani. Nataka nikwambie sasa tuna vitabu vikuu vinne, ni ebook, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Ebook moja ni shilingi 2000. Kwa ukitaka zote nne ni shilingi 8000, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo duniani. Lakini una maombi 12, usiache kututumia WhatsApp au kwenye message ya kawaida, tutakuombea na mwisho wa mwisho utapata majawabu rahisi sana. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu. Unapokuwa unaomba au unaandika maombi yako, hakikisha unaandika kama umeshapokea. Unaweza useme asante Mungu au asante Yesu kwa kuwa nimepokea kitu fulani kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama hujapokea, maandiko yanasema ombeni na aminini umepokea na yatakuwa ya kwako. Kwa hiyo kitu kinachokupa majibu sio kuomba, ni imani ya kile ulichokiomba kwamba umeshakipokea, ndo kinakuwa cha kwako. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Love you, love you so much. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.